Akapigania uhuru wa kuzungumza,
Devolution.
akapigania demokrasia,
That's why you are seeing that we have in each and every country, we have governors and senators.
akatuletea ugatuzi, ndiposa tuna magavana na maseneta.
He fought for our constitution.
Akapigania kwa katiba mpya.
So can we just respect and as we are other Kenyans are standing just to send off our former Prime Minister Raila Amolo Odinga, who went with the Lord.
Kwa kumheshimu tu Raila ambaye ameenda kwa pamoja na Bwana. Tunyamaza kama taifa nzima,
Can we just be in silence for the moment and we shall sing that song?
tunyamaza kwa dakika moja na kwa heshima ya Raila.
In that silent of moment, can we pray for our nation?
Tukinyamaza hivyo, tuombee taifa letu la Kenya.
Everlasting Father, in the name of Jesus,
Baba yetu wa milele, kwa jina la Yesu
we thank you because you are God of good plans.
tunakushukuru, maana wewe ni Mungu wa mipango miema.
We thank you for what has happened in our nation.
Tunakushukuru kwa kile ambacho kimetendeka kwa taifa letu.
Father, indeed, everywhere in nation, people are sad and sorrowful and pain because of the loss of our Prime Minister.
Baba, katika taifa letu kila mtu ana huzuni kwa kutokana na kifo cha waziri mkuu wetu Raila.
I pray, God of all comforts, comfort the family of the late Raila Amolo Odinga.
Naomba Mungu wa faraja yote ukafariji familia ya mwenda zake Raila Amolo,
May comfort the Kenyans.
ukafariji wa Kenya
May continue to comfort even our president, Dr.
na ukafariji hata rais wetu Daktari Ruto Samoei
Ruto Samoei, and those who work in the government.
na wote wanaofanya kazi katika serikali kuu.
We know our nation is in a sad mode,
Tunajua taifa liko katika huzuni mwingi,
but you are the only one that you can comfort.
lakini wewe ni Mungu tu ndiye ambaye una uwezo wa kufariji.
Lord, we thank you and we bless your name.
Baba, tunakushukuru na tunalibariki jina lako takatifu.
We thank you for our children, those who are going to do the exam.
Tunakushukuru kwa watoto wetu wanaoenda kufanya mitihani yao ya kitaifa, wataipita
They shall pass in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
May you bless even your word and bless us that you are going to hear your word,
Bariki hata neno lako, bariki sisi ambao tunaenda kusikia neno lako,
because your word is life, your word is light,
maana neno lako ni uzima, na neno lako ni nuru,
your word carries restoration.
na neno lako limebeba urejesho.
We thank you and we honor you.
Tunakushukuru na tunakuheshimu
In Jesus' name, and everybody say amen.
kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema amina.